Twende mbele za Mungu wetu tuweze kumwomba Bwana kwa wasaa huu tunapokwenda kuketi chini na kusikiliza neno lake. Mungu atupe usikivu na uelewa wa nafsi na roho zetu na miili yetu. Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi, tuna kila sababu ya kukutukuza na kukuinua. Tazama imekuwa alasiri, tazama imekuwa jioni nyingine mpya ambayo Bwana umetukusanya watoto wako. Nasi tumekuja kwa unyenyekevu wote chini ya hema hii ili Mungu kutega masikio yetu kusikia lile neno ambalo umetuandalia kwa siku ya leo. Baba, ninaomba neno hili kila mmoja anayekwenda kulisikia basi liingie katika moyo wake, liende likazae matunda na matunda hayo akapate kukaa kwa utukufu wa jina lako. Naomba kupitia neno hili Baba, kila mmoja akaponywe. Naomba kupitia neno hili kila mmoja akafarijiwe. Naomba kupitia neno hili kila mmoja akaonywe pale ambapo Mungu anastahili kuonywa, ili tutakapotoka tuwe kamili, tuwe imara, ili Mungu tukakutumikie wewe katika mema na utukufu wako wote. Tunaomba haya tukiamini katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu na Mungu wetu, na wote tuseme amen. Amen. Mshangilie Bwana, mpe Bwana makofi. Haleluya, haleluya. Haleluya kanisa. Amen, amen. Jumatano nyingine ya Bible study, mafundisho ya Biblia, na kwa neema za Mungu tunakuwa na nafasi ya kusikiliza neno, lakini hapo baadaye pia tunajifunza kwa njia ya maswali na majibu. Kwa basi andaa maswali yako na baadaye tutajifunza vizuri kabisa kwa undani. Amen. Amen. Basi bila kupoteza muda twende moja kwa moja katika somo letu la leo. Somo letu la leo lina kichwa kinachosema vyumba vinne vya mwanadamu. Vyumba vinne vya mwanadamu. Somo letu la leo lina kichwa kinachosema vyumba vinne vya mwanadamu. Na andiko letu la msingi linatoka katika kile kitabu cha Marko sura ile ya 12. Marko sura ya 12 mstari ule wa 28. Marko sura ya 12 mstari ule wa 28. Somo lina kichwa kinachosema vyumba vinne vya mwanadamu. Sikiliza kwa makini hii habari. Marko sura 12 mstari wa 28. Na mmojawapo wa waandishi akafika, akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vyema. Akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri nyingine hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Bwana wetu Yesu Kristo anatuonyesha maeneo makuu ambayo Mungu anataka yeye aketi. Na Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha jinsi gani mwanadamu alivyo na vyumba katika ukamilifu wake. Mtu anamuuliza Bwana, ni amri ipi iliyo kuu? Bwana wetu Yesu Kristo akaambia, amri iliyo kuu ni hii, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Manake moyo ni chumba cha kwanza. Lakini anasema pia kwa roho yako yote, maana roho ni sehemu nyingine ya mwanadamu. Lakini bado anasema kwa akili zako zote, maana ya akili ni sehemu ya mwanadamu Ambayo Mungu anataka itumiwe na yeye. Lakini anasema na kwa nguvu zako zote. Maanake pia nguvu ni sehemu inayomkamilisha mwanadamu. Akasema na nyingine inayofanana na hiyo au ya pili yake, anasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Alipokuja kwa jirani akusema mpende jirani yako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, lakini alisema mpende kama nafsi yako. Maanake kuna mahali ambapo Mungu atapendwa zaidi ya viwango vingine ambavyo sisi tunavijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa unaweza ukaona au ukapata picha kwamba mwanadamu anayo maeneo makuu manne ambayo katika hayo huyu mtu anakuwa kakamilika. Mwanadamu ana moyo, mwanadamu ana roho, mwanadamu ana akili na mwanadamu ana nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukitaka kumpata mwanadamu, ukiweza kuzipata hizi sehemu nne za mwanadamu, basi mwanadamu umempata wote. Lakini ukapata tu sehemu moja ya mwanadamu katika hizi nne, bado mwanadamu hujamfikia hata kidogo. Kwa hiyo Mungu kagusa engo zote zinazomhusu mtu. Yeye ndo aliyemuumba na yeye ndo anayemjua. Sasa siku ya leo nataka tuangalie, kumbuka hapa ametupa amri. Na kama ni amri ni amri. Na kama ni ya kwanza itabakia kuwa ya kwanza. Na hivyo basi hatuna budi kuichambua hii amri na kuielewa vizuri na namna ya kuiapply katika hivi vyumba vya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda nikiuliza swali hapa, ni wangapi wanampenda Mungu? Haya, ni wangapi wanampenda Mungu kwa akili zao zote? Ni wangapi wanampenda Mungu kwa mioyo yao yote? Ni wangapi wanampenda Mungu kwa roho zao zote? Ni wangapi wanampenda Mungu kwa nguvu zao zote? Mna ujasiri. Haleluya. Unaweza kumpenda Mungu kwa akili, unaweza kumpenda Mungu kwa moyo, unaweza kumpenda Mungu kwa nguvu. Lakini zote unaweza? Unaweza? Unafanya? Unaweza ndio, lakini je, unafanya hivyo? Haleluya. Wakati mwingine pia kujifariji ni kuzuri. Usipojifariji sasa utajikuta kila kitu unafeli katika dunia. Kwa hiyo mpaka hapo pia ni ushindi. Kama umeweza kusema kwa vyote, japokuwa si vyote, pengine unajijua mwenyewe, lakini umejitahidi. Haleluya. Hivyo basi nataka tuangalie hivi vyumba ili viweze kutusaidia katika kumpenda Mungu wetu. Kwa sababu tukiluzi kimoja tutakuwa bado hatujakamilika katika eneo la upendo kwa Mungu. Tofauti na jirani, jirani kama nafsi yangu. Jinsi ninavyotaka mimi nitendewe, basi namtendea na jirani yangu, imeisha hiyo. Lakini Mungu anataka kuhusisha maeneo yote manne. Kwa hiyo hebu tuangalie maeneo na tuweze kuangalia kwa undani. Na hususan siku ya leo napenda tuangalie maeneo mawili ambayo mara nyingi waga hayagusiwi sana, yanaonekana ni ya mwilini, lakini ukweli ni kwamba yana matokeo makubwa sana. Tutaanza na eneo la kwanza ambalo ni akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Akili. Akili. Mungu anasema tumpende Bwana Mungu wetu kwa akili zetu zote. Akili ni nini? Akili ni nini? Haleluya. Akili ni nini? Tukisema akili unaelewa nini? Kuna yote anaweza kanijibu kwa jinsi unavyoweza kufahamu akili ni nini? Tupo darasani. Karibu mtumishi Simon. Hatujui. Kwa hapa watu hawajui kama wana akili au hawana akili. Amina. Sawa, kwa tafsiri ya kwenye kitabu nikusaidie, Ukienda huko kwenye kamusi inasema akili ni uwezo wa ubongo wa binadamu. Andika, itakusaidia. Kwa sababu umeshindwa kujibu, andika, itakusaidia. Akili ni uwezo wa ubongo wa binadamu kufikiri, kujifunza, kupanga na kutatua matatizo. Ni uwezo wa ubongo wa binadamu kufikiri, kujifunza, kupanga na kutatua matatizo. Au nikwambie tu kwa lugha rahisi, ni uwezo wa kufikiri kwa kina na kuweza kuvumbua kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sifa kuu ambayo mwanadamu amepewa tofauti na viumbe vingine vyote ambavyo Mungu ameviumba katika dunia. Sifa kubwa sana. Unajua, unaweza ukadhani mwili unaweza ukamtofautisha na miili, inaweza ikatofautisha na wanyama, lakini ukiangalia miili yetu ina utukufu unaofanana na wanyama. Kwa mfano, wewe unazaa, punda anazaa, wewe unatembea na wenyewe wanatembea, wewe unaona na wenyewe wanaona, wewe unasikia na wenyewe wanasikia, unalala na wenyewe wanalala. Miili yetu ni utukufu kama wanyama. Lakini kitu ambacho Mungu ametofautisha sisi na wanyama ni kitu kinachoitwa akili, uwezo wa ubongo wa kufikiri na kuweza kuvumbua na kutatua mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio sifa ambayo tunayo kubwa sana, ambayo ukijiangalia wewe unaweza kuona tofauti wewe na mnyama. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 12, maandiko yanasema kuna watu ambao wanafananishwa na wanyama wasiokuwa na akili. Maana kwamba wanyama hawana akili, hawawezi kufikiria, hawawezi kujifunza, hawawezi kupanga na kutatua matatizo. Tunapaka hapa tangu kipindi cha Eden mpaka leo yuko vile vile. Tuna mbwa tangu kipindi cha Eden mpaka leo yuko vile vile. Lakini mwanadamu tangu Eden mpaka leo yuko tofauti. Utaona anavaa, utaona anajenga nyumba nzuri, utaona kila siku anavumbua vitu vipya. Uwezo wa kufikiri na kugundua kitu, hiyo inaitwa akili ambayo Mungu kamuumbia mwanadamu. Hii ni chemba ya Mungu kabisa ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hili jambo lazima ulifahamu. Kutokea kwa kitu kinachoitwa sayansi, kutokea kwa kitu kinachoitwa sanaa, kutokea kwa kitu kinachoitwa hizi teknolojia, ni uwezo wa mwanadamu wa kufikiri. Tena shukuriwe Mungu, tunaishi katika kizazi ambacho wanadamu wanashughulisha akili zao na bongo zao sana, tofauti na zama za zamani. Leo ukimchukua mtu wa zamani wa Agano la Kale ukamleta sasa hivi, atashangaa, atasema hivi vitu mwanadamu kweli anaweza akavifanya? Leo akiona mwanadamu anaweza akapaa na ndege angani, lakini sio tu kupaa na kwenda anga za mbali mpaka kuzunguka mwezini na kutoa mwezini, atakwambia hichi kitu ni miujiza ambao inahitaji Mungu aufanye, lakini mwanadamu hawezi. Lakini leo hii mwanadamu anaweza akaruka akatoka akaiona dunia mbali sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki mbili, wiki moja na nusu imepita, kuna wanaanga ambao wameenda sayari ya mbali. Ni habari ambazo zinafahamika. Kama hujui, sijui unaishi dunia gani. Tukurudishe kipindi cha kina Nebukadreza. Lakini wanafika mpaka anga za mbali, wanaiona dunia kama tone, kadunia kanaonekana kwa mbali kama katone. Wamefika huko wanadamu, na mwakani wanaenda kutua mwezini. Sio wanaenda tu kutua na kurudi, lakini wanaenda kuweka bezi mwezini kabisa. Hizo ni project ambazo wanazo. Hii safari walioenda juzi imeongezea nguvu na ujasiri kwamba kumbe tunaweza kwenda kutua eneo linaloitwa mwezini. Na wanapoenda kutua mwezini, wameshafanya utafiti wakagundua kwamba kuna maeneo ambayo yana possibility ya maji kupatikana. Kwa wanasema wakiyapata hayo maji wanaweza kuyabadilisha kuwa mafuta na bezi ikawepo kule permanent. Sasa haya ni mambo ambayo unaweza ukafikiria ukasema hivi mwanadamu anaweza kafikia hatua hii, lakini amefikia hatua hiyo kwa sababu ya kitu kinachoitwa akili. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kitu kinachoitwa akili ni kitu ambacho Mungu kakiweka ndani ya watu. Na Na Mungu kakificha kiasi cha kwamba usiposhughulisha mahali fulani akili yako ukabaki tu hujaishughulisha akili, kuna mahali ambapo utapata shida katika ulimwengu. Kwa mfano, wanadamu wasingeshughulisha akili, leo hii sisi tungepata shida kuhubiri Injili au kuwasiliana, si ndio? Tungesubiria nyaraka za Paulo kutoka Makedonia zitufikie huku. Lakini sasa hivi tuna kitu kinachoitwa simu, kiasi cha kwamba naweza nikakaa hapa nikawasiliana na mtu akiwa kule Dodoma, nikampa maagizo na maelekezo akafanya. Lakini zamani ilipaswa achukuliwe farasi au punda, achukue nyaraka zangu azipeleke Dodoma. Injili ingekuwa ni ya shida. Lakini sasa hivi injili imekuwa nyepesi kwa sababu akili imetumika hapo. Imeweza kusimplify kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Na ukweli ni kwamba kila kitu tunachokiona leo, injili imekuwa rahisi kwa sababu ya akili ya mtu iliyotumika. Hata mic tunayotumia hapa, mimi sauti yangu ni ndogo, sina sauti kama mtumishi Nation ambao anaweza akisimama hapa akihubiri, hata anaweza asitumie mic na ikasikika vizuri. Mimi nikipaza sauti hapa, sauti inapotea. Lakini hii mic inanisaidia mimi kuhubiri. Ina simplify, inarahisisha kwa sababu akili imetumika hapa. Bwana asifiwe sana. Kwa kila kitu ambacho kimehusisha akili ya mwanadamu, usije ukadhani ni dhambi. Akili ni uwezo wa Mungu kuweka ndani ya mwanadamu kuweza kutafiti na kugundua. Lakini sasa mpaka hivi vitu vinaonekana vikubwa vilitokana na vitu ambavyo mwanadamu alifikiria zaidi ya kawaida, yani zaidi ya kawaida. Wewe kila kitu unakiona kawaida, lakini wenzako waliona ni kawaida kweli jani kudondoka chini, kwani jani lisiende juu? Alifikiria akasema ni kawaida kweli, ni kwa nini inakuwa hivi? Akagundua kuna nguvu ya mvutano chini. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa naangalia hata teknolojia ya ili linaloitwa rocket. Mpaka umeona wana chombo kinachoweza kuruka juu, kwa sababu kuna mtu aliona si kawaida. Alichukua pulizo, akichukua pulizo kiliweka hapa, alifanya chochote. Akachukua pulizo kalipuliza likajaa, alafu kaliachia, likala linatoa ule upepo. Utaona lile pulizo alitulii, linaenda hivi, si ni kweli? Puliza pulizo afu liachia, utaona linaenda hivi. Mtu akasema kwa nini iwe hivi? Kwa nini iwe hivi? Maana yake ni kwamba kuna kitu kinachoweza kufanyika, pressure ikiwa ndani kubwa inatoka nje taratibu, inaweza ikafanya kitu kikaenda katika opposite direction. Ndio hicho walichogundua mpaka leo rocket. Ile rocket ni teknolojia ya pulizo. Bwana asifiwe sana. Sio unashangaa hivi unasema watu walifikiria mambo makubwa, ni mambo madogo tu. Lakini kwa sababu amefanyaje? Ameshirikisha ubongo. Bwana asifiwe sana. Hicho kichwa chako hicho kina mambo mengi, lakini hutaki kukishughulisha. Lakini kuanzia leo utaanza kukishughulisha. Bwana asifiwe sana. Mpaka leo unaona bomu linaitwa atomic bomb, ile bomu la nuclear. Likipasuka hapa, lile joto unaambiwa ni kali kama zaidi hata iliyoko katika moyo wa jua. Sasa unajiuliza kibomu kidogo kinawezaje kuleta moto mkubwa namna hiyo? Wenzako waligundua zile atoms zinazozunguka kwenye jua zipo hata katika mwili wa mwanadamu na ni ndogo. Yaani jua lipo ndani ya mtu. Yaani jua liko hapa hata hewani. Majua yako hapa. Kwa mwenzako akagundua hapa anaweza akatoa moto. Bwana asifiwe sana. Anaweza akatengeneza kitu kama jua hapa hapa. Kwa kuchunguza vitu fulani vidogo, kushughulisha tu akili katika vitu fulani vidogo, vinakuletea kuvumbua kitu ambacho mwisho wa siku inaenda kumsaidia mwanadamu. Sasa sisi tumeshughulisha akili katika mambo ya uvumbuzi wa vitu vya mwilini. Vipi lakini tukishughulisha akili katika uvumbuzi wa vitu vya rohoni tutakuwaje? Bwana asifiwe sana. Akili zetu zikitumika vizuri katika mambo ya rohoni yatakuwaje? Wanasayansi wanakuambia pamoja na vitu vyote vimegunduliwa duniani, ubongo umetumika kwa asilimia 0.05. Yaani bado asilimia 99 ubongo wako hujatumika vizuri. Wanasema ubongo wako ukitumika vizuri kwa asilimia kama hizo, hapa duniani tutakuwa kama vile, yani itakuwa ni dunia nyingine hii tunaoishi. Kwa hiyo Mungu katupa hazina kubwa sana ambayo Mungu anataka yeye itumie, inaitwa akili. Bwana asifiwe sana. Lakini Akili zetu sisi tunaziweka wapi? Bwana Yesu atusaidie. Ndio maana kuna mahali Bwana Yesu alisema maneno haya. Fungua Mathayo sura 15 mstari wa 16. Mathayo sura 15 mstari wa 16. Yesu akasema, hata sasa ninyi nanyi mngali hamna akili? Hamna akili? Bwana Yesu anasema hivyo. Mpaka sasa hamna akili? Hamjafahamu bado? Anaambia hamjafahamu bado? Kuna habari alikuwa anazungumza pale, akaona mitume wake hawana akili kwa sababu hawajatumia akili zao, sio mioyo, sio roho, wameshindwa kutumia nini? Akili. Haleluya. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 20. Nataka nikuonyeshe tu baadhi ya vitu ambavyo tunashauriwa tu ongeze tu akili, sio mambo ya rohoni, ni akili tu. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari ule wa 20. Ndugu zangu, msio watoto katika akili zenu, lakini katika uovu mgeuze watoto wachanga, bali katika akili zenu mkawe watu wazima. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 20. Tunaomba tusiwe watoto katika akili zetu, bali katika akili zetu tuwe watu wazima, lakini katika uovu ndio tuwe kama watoto wadogo. Mtoto mdogo mara nyingi hawezi kutumia hata akili yake kureason, kufikiria. Hawezi. Lakini wewe umepewa akili ya kufikiria na kuchunguza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka tuangalie akili yetu tunapoambiwa tumpende Bwana Mungu wetu kwa akili zetu zote. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tutumie akili zetu kuona vitu Mungu alivyoviweka na kugundua uwezo wa Mungu ndani yake. Kama vile wanasayansi wanavyotumia akili zao kuona vitu Mungu alivyoviweka na kugundua vitu vinavyoweza kumsaidia mwanadamu. Na sisi vivyo lazima tugundue vitu ambavyo Mungu alivyo navyo, alafu tuweze kumtumikia Mungu wetu, tuweze kufanya kwa ajili ya Mungu wetu, tuweze kutenda kwa ajili ya Mungu wetu. Sasa naomba nikupe mifano michache ya watu ambao walitumia akili zao vizuri wakaenda kuleta matokeo makubwa katika roho. Mfano wa kwanza ni mtu mmoja anaitwa Akida, Mathayo sura 8 mstari wa 5. Twende pamoja. Mathayo sura 8 mstari ule wa 5. Tasoma hii habari uisikie. Mathayo sura 8 mstari wa 5. Sikiliza hii habari, anasema Yesu hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupoza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, ufanye. Yesu aliposikia hayo alistaajabu. Mpaka ukiona mahali Yesu anastaajabu ujue wow, amazing surprise. Hichi kitu kimegusa nafsi yangu hadi raha. Akastaajabu. Yesu anaduaa, Yesu anaduaa macho. Huyo ni Yesu huyo. Akamwambia wale waliofuata, amin nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahim na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni, bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakuwa kilio na kusaga meno. Naye Yesu akamwambia yule akida, nenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini. Mtumishi wake akapona saa ile ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu akida hakuwa Myahudi. Huyu akida alikuwa ni Mrumi katika nchi ya Uyahudi. Na Yesu alikuwa anatembea, na Yesu alikuwa anafuatwa na makutano ya Wayahudi. Wayahudi ambao walikuwa wanashuhudia miujiza alikuwa anaifanya. Lakini huyu akida akatuma mtu kwa Yesu, akamwambia, Bwana, nina mtumishi wangu mgonjwa, nahitaji aponywe. Yesu akamwambia, nitakuja niweze kumponya. Kama kawaida, Yesu alikuwa anaenda kuwahudumia watu.
Lakini huyu mtu akashirikisha ubongo, yani akashughulisha ubongo wake kidogo, akaanza kufikiria vitu ambavyo vipo katika hali ya asili. Akafikiria hapa hakuna jambo la kiroho. Huyu hakuwa Myahudi, anajua mambo ya Torati. Hakuwa Myahudi huyu. Huyu hakuwa Mwisraeli, hakuzaliwa hata katika familia ya Daudi, hakuzaliwa popote hapo, hata alikuwa hajui mambo ya imani ya Mungu, alikuwa hajui. Lakini akafikirisha tu bongo, akasema mimi ni boss, mimi ni IGP na nina askari na vikosi vya askari kule Kigoma, Mtwara. Kumetokea kule tatizo, ninapiga tu simu moja, nasema kamata wote hao, tia ndani wote hao. Kabla hata sijafika nasikia wanasema huko amri imekwisha tekelezwa mkuu. Watu wanakamatwa wanatiwa ndani kabla hata mimi sijafika. Hivi hii kanuni kama ipo kwetu sisi, hii kanuni haiwezi kuwepo hata kwa Mungu huyu? Inaweza kuwepo kwa sababu naye pia ni mfalme na ana mamlaka na ana malaika, na malaika anaweza akawaagiza hata pasipo kuwepo. Kwa hiyo mimi nasema hivi, wewe usije, ndugu yangu, unajua unaweza ukatafakari ukasema hichi kitu cha kawaida. Yaani mtu anapata fursa, rais anapata fursa kuja nyumbani kwako, unaambia rais usije nyumbani kwangu. Mfalme anakuja unaambia usije. Lakini anasema usije, lakini wewe sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Sio sema neno tu lakini naamini mtumwa wangu atapona. No, sema neno tu mtumwa wangu atapona. Yesu akageuka akasema, hii imezidi viwango. Hii sio kitu cha kawaida. Hata katika Israeli, hata katikati ya Wayahudi, hata katika uzao ambao unaitwa uzao uliobarikiwa, haipo. Haleluya. Sasa ile ile mtumwa yule akapona. Afu Yesu akaongezea akasema watatoka watu mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, watakuja kuketi pamoja na Ibrahim na Isaka na Yakobo. Lakini huyu mtu tukimchunguza ni nini kimetumika? Kilichotumika hapa sio moyo, sio maombi, sio mifungo. Kilichotumika hapa mind, akili. Alichunguza, akafikiri, akajifunza, alafu akaapply kwa Mungu. Ndio wanasayansi wanapogunduaga vitu, wanaangalia, wanatathmini, alafu wakishatathmini wanaenda kufanyia mazoezi, baadaye matokeo yanaonekana. Na huyo akatathmini akaona nimefanyia mazoezi na apply huku kwa Mungu na huku inatokea. Ndio maana Bwana wetu Yesu Kristo hata mafundisho yake mengi ukiyafikiria sio mafundisho ambayo yametoka mbinguni, ni mafundisho ambayo alikuwa anafundisha yanatumia akili ya kawaida. Anasema wachunguzeni, tafakari ni kuchunguza. Kwa hiyo akili ya kuchunguza, tafakari. Mtu ambaye tafakari huyo hana akili. Una muda wa kutafakari, huna akili. Anakwambia tafakarini kunguru hao, hao watafakarini hao hao. Lakini kuna watu wanatembea asubuhi na mchana wanaona kunguru ni kuwapiga tu mawe, wakiona wanaona tu ni vitu vya ajabu. Si hana akili ya kufikiri, yani hana akili ya kutafiti, ubongo wake ufanye kazi. Lakini tafakari kunguru hawapandi, hawavuni, lakini Baba yenu wa mbinguni anawalisha hao. Je, nyinyi si mara nyingi zaidi ya hao? Ni nani akijisumbukia anaweza akajiongeza mkono wake, kimo chake hata mkono mmoja? Bwana Yesu alianza kutafakari akasema, kumbe ndivyo ilivyo. Basi mimi ni zaidi ya hao ndege, Bwana atanipa. Haleluya. Sasa hiyo kauli haimaanishi kwamba usifanye chochote, hapana. Hiyo kauli inakutoa katika pressure, inakuleta katika hali ya kujua kwamba unaye Mungu, unaye Baba. Akili hapo imetumika. Bwana Yesu asifiwe sana. Akili inatumika katika sehemu nyingi. Sio kila wakati tutakaa hapa tumuombe Mungu atufunulie. Bwana, tunaomba tufunulie. Bwana, tunalia. Hey, hapana. Wakati mwingine tujiulize akili zetu zimefika wapi. Ndio maana anasema pale akili zetu zinapofika mipaka ndipo hapo Mungu anapofanya miujiza. Lakini kama akili zetu zinaweza zika apply kitu fulani, alafu tunasubiria Mungu afanye miujiza katika akili, itakuwa ni shida. Bwana asifiwe sana. Itakuwa ni shida. Kwa hiyo akili ni nyenzo ambayo lazima Tuhakikishe ufahamu na ubongo wetu tunaushughulisha kupita kiasi. Na katika kushughulisha kupita kiasi, tukielekeza mawazo yetu kwa Mungu, tutapata matokeo yaliyo chanya. Hapa nimekupa tu mfano katika eneo la imani, lakini yako maeneo mengi sana ambayo tukiyafikiria, tukiwaza, tufanyeje, tutendeje, hapa tumekwama, tufikirie, tutendeje, Mungu atatupa akili ya kuyatenda hayo. Amen. Hey, kuna wakati usisubiri Mungu akwambie. Kuna wakati ambapo akili yako katika Bwana inakufundisha nini. Kuna mahali Paulo anasema hapa si Bwana ila mimi nionavyo. Mtu ambaye anazungumza habari za watu ambao wako kwenye ndoa na mtu kamwacha inakuwaje? Akasema si Bwana bali mimi nionavyo. Pale ni kama vile akili yake imetumika, lakini ilivuviwa Roho Mtakatifu. Ufahamu wako utumie vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo mengi sana ambayo sisi kama watoto wa Mungu tunakosa kwa Mungu kwa sababu hatujishughulishi kufikiria na kutafiti. Kwa mfano ukisoma ile Matendo 17 kwa muda wako, kwanza ule mstari wa 7. Matendo 15 kwanza ule mstari wa 7, utaona kulikuwa kuna mkanganyiko kwenye kanisa kuhusiana na Wayahudi na watu wa mataifa. Wayahudi wako wanasema ni lazima watu watahiriwe na washike Torati ili waokoke. Lakini Paulo na Barnaba akasema hapana, si lazima. Ikabidi hoja ziletwe baraza kuu kule kwa wazee. Walipofika katika baraza wakaanza kushauriana na kuhojiana. Hoja zikawa nyingi. Lakini mwisho akasimama Yakobo akasema mimi naamua hivi, mimi nasema hivi. Lakini zilikuja hoja nyingi. Katika hoja nyingi, kufikiri sana, kuwaza sana, Mungu analetaga majibu yaliyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuna sisi tufikirie ni wapi ambapo pengine tumekwama na Mungu wetu tunatamani tumtumikie, kwa sababu kumpenda Mungu ni pamoja na kumtumikia Mungu. Mnajua hilo? Kumpenda Mungu sio tu kushika hali za utakatifu, lakini pamoja na kumtumikia Mungu. Ndio maana Kristo alimwambia Petro, Petro, unanipenda? Ndio Bwana, nakupenda. Lisha kondoo zangu, chunga kondoo zangu. Sisi katika eneo la kuhubiri, katika eneo la kufundisha, katika eneo la kushuhudia na kuwaleta watu kwa Kristo, je, ni mahali tumekwama? Ni wapi ambapo tunashughulisha akili zetu kuhakikisha watu wanakuja katika ufalme, watu wanakuja katika neno la Mungu? Amina. Labda nikupe mfano mmoja ambao huu ni wa kawaida, ambao ni wa kwangu mimi. Wakati ambapo tunaanzisha hii website ya Wingu la Mashahidi au Nuru ya Upendo, hakukuwa na maono, labda unaletewa picha hapo, umeomba Mungu anakuletea picha kafanye kitu fulani. Hakukuwa na hicho kitu. Au sauti inakwambia fanya kitu fulani. Hakukuwa na hicho kitu. Lakini fikra Kristo inaingia ndani yako, akili unaanza kufikiria. Unasema hatuwezi kuwafikia watu kwa njia hii. Ukishaanza kufikiria huwezi kuwafikia watu kwa njia hii, akili inaanza kufanya kazi. Tuanze kufanya kitu fulani. Tukaanzisha ile blog ya kwanza, ilikuwa ni Blogspot ya bure kabisa. Lakini tukaona ile ya bure haileti matokeo makubwa kwa sababu haiaminiki. Tukaanza kujifunza namna gani ambavyo blog zinaweza zikaaminika na Google. Tukagundua kuna vitu ambavyo unahitajika kuwa navyo: domain iliyolipiwa, web hoster mzuri, bandwidth nzuri, vitu ambavyo tulikuwa tuvijui. Unahitaji kuidesign tovuti katika namna nzuri, vitu ambavyo tulikuwa tuvijui. Sasa wakati unaendelea unashangaa Mungu anazidi kukuongezea ufahamu na akili na akili, unajikuta una ujuzi wa IT wakati hujasomea IT. Lakini kwa njia kama hiyo unaona inaenda kuleta matokeo. Kwa hiyo kinachoweza kusema hapo, kilichotumika hapo katika chemba ya Mungu aliyompa mwanadamu ni akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo aliweza kufanikiwa kuwavuta watu wengi kwa sababu alifika mahali akusubiria tena Mungu amfunulie, lakini anasema nilikuwa kama Wayahudi kwa Wayahudi ili niwapate Wayahudi, nilikuwa kama aliyetahiriwa ili niwapate, nilikuwa kama hao ili niwapate hao. Maana ni kwamba hata kuendea watu akili inapaswa itumike. Tunawaendeaje hawa watu? Tunafikiriaje? Tunatendaje?
Sio dhambi kufikiria hivyo. Bwana asifiwe sana. Ndio maana katika madarasa au katika vikao vyetu, hebu tuwe watu tunaofikiria. Hapa tumefeli, tufanye nini? Hapa tumeenda hivi, tufanye nini? Tutumie njia gani? Tutumie namna gani? Hapo ndo akili zinafanya na ubongo wetu unaanza kuchaji. Hapo Mungu atatupa mashauri yaliyo bora zaidi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo la kwanza ambalo nilitamani siku ya leo uweze kulifahamu kwamba akili yako ishughulishe sana na Mungu. Kuna vitu vingi sana vya kugundua kuhusu Mungu kwenye dunia. Ukiviapply katika maisha yako utaona matokeo makubwa sana. Utakuwa mwanasayansi wa kiroho. Amen. Utakuwa mgunduzi wa mambo ya rohoni. Utakuwa mgunduzi wa mambo ya rohoni kwa akili uliyopewa. Lakini jambo la pili ni nguvu. Mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote. Nguvu ni nini? Nguvu ni nini? Anaweza kutuambia nguvu? Naam? Naam, Simon. Kwa kuwa hujui basi andika hii, itakusaidia kila mmoja. Nguvu ni kani inayosababisha jambo lifanyike. Uwezo au kani. Kama hujasoma physics. Nguvu ni kani inayosababisha jambo lifanyike. Au niseme ni jitihada yenye matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu ameumbiwa nguvu ndani yake. Na hiyo nguvu Mungu anataka itumike yote, kama vile akili inavyotumika kuwaza sana kuhusu habari za mpaka kichwa kinapasuka. Hivyo hivyo nguvu zako Bwana anataka kuzitumia zote. Lakini sasa nguvu ziko katika maeneo makuu mawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu tukizungumzia kwa mtu anaitwa mwanadamu au kwa kiroho, ziko katika maeneo mawili. Eneo la kwanza ni nguvu iliyo katika wakati wa mtu au wakati wa maisha ya mtu. Andika hiyo. Nguvu iliyo katika wakati wa maisha ya mtu na nguvu iliyo katika kazi ya mikono ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu iliyo katika wakati wa maisha ya mtu. Ukisoma kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura 2 mstari wa 14. Waraka wa kwanza wa Yohana sura 2 mstari wa 14. Maandiko pale anasema, nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Wakati wa ujana ni wakati wenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Waraka wa kwanza Yohana sura 2 na ule mstari wa 14. Anazungumza makundi matatu: nimeandikia ninyi wakina baba, nimeandikia ninyi vijana, nimeandikia ninyi watoto. Lakini anasema vijana nimeandikia kwa sababu mna nguvu. Si ni kweli jamani? Vijana si ndio nguvu kazi? Wanaitwa nguvu kazi. Au wanaitwa nini? Watoto kazi. Wanaitwa nguvu kazi. Taifa linajengwa na vijana. Kuzimu inajengwa na vijana. Hata mbingu vile vile inajengwa na vijana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tukisema nguvu zako, maana kwamba ujana wako. Utampenda Bwana Mungu wako kwa ujana wako wote. Ashukuru Mungu hapa ni vijana. Au kuna mbabu hapa na bibi? Kama upo nyosha mkono. Mbona kuna watu wanataka kunyosha mikono hapa? Bwana mtuambie, wengine pengine umri wako umekimbia hapa, tukusalimia hapa. Wote ni vijana. Wote ni vijana hapa. Kwa hiyo sasa ujana wako wote unatakiwa uishi kwa nani? Kwa Mungu. Sio unakuwa kijana unasema ngoja nile anasa maisha yaende. Basi usimpe mwanamke nguvu zako. Ujana wako usipeleke huko kwenye uzinzi. Ujana wako upeleke katika kumtumikia Mungu. Peleke katika kuifanya kazi ya Mungu. Itakuwa ni ajabu ni vijana hapa, alafu tutakuwa tunaonyesha dalili za kuchoka choka kumtumikia Mungu. Itakuwa ni ajabu sana. Tunakuwa kama wazee wazee katika kumtumikia Mungu. Tunasukumana sukumana. Hiyo haitakiwi. Yaani tunatakiwa sisi tufanye kazi ambayo uzee wetu utakuja kutushukuru. Nasema hakika na ushukuru ujana wako kwa sababu haukulala ovyo ovyo. Lazima tuwe vijana kweli kweli. Amen. Nguvu zako zisipukutike hivi hivi. Mwambie Mungu, sitasubiri nimezeeka mimi unitumie. Utaanza kunitumia nikiwa hapa hapa duniani.
Katika ujana wangu simpi shetani. Shetani hapati hata hichi. Ule muda anaenda disco, nitakuwepo hapa kwenye maombi. Ule muda anaenda kwenye anasa, mimi nitakuwepo katika kumtumikia Bwana. Wakati wengine wanafanya mambo yao, mimi nitakuwa katika kuhubiri Injili. Ujana wako unaenda vizuri. Amen. Huko ndo kumpenda Mungu kwa nguvu zako zote. Sio kasema nimefisha kwa kabibi, kababu, umechezea ujana huko unasema nimempenda Mungu kwa nguvu zangu. Nguvu zako umeziacha huko, umeshampa shetani. Unataka nini tena? Kilichobakia hapo sio nguvu, ni vitu vingine. Lakini pia nguvu ipo katika kazi. Kazi. Kazi ya mikono yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano, hii sio umri sasa, hii inaweza ikawa ni mzee, kijana, mtoto. Umesumbuka huko kutoa jasho lako, ukapata pesa, ukapata mali. Vile ulivyovikusanya kwa kutokana na kazi ya mikono, ile ni nguvu. Na hiyo Bwana anataka umtumikie kwa yote. Bwana asifiwe sana. Ndio maana ni lazima ujifunze, ikiwa upo katika kazi, ni lazima ujifunze kwamba nguvu zangu zote zinazoenda kuishia kule zisiishie tu katika kuihudumia familia. Yaani naenda kuteseka kwenye kibarua usiku, asubuhi mpaka usiku, alafu mwisho wa siku naenda tu kukaa na kula chips na kujenga nyumba na kununua gari langu zuri Mercedes na cruise huko barabarani na Volkswagen. Sema acha nile maisha Bwana, ninateseka, ndo nguvu zangu hizi, jasho langu hili, jasho lako liende kwa Bwana. Haleluya. Yaani fanya kitu wewe mwenyewe useme kweli Mungu wangu najua. Fanya kitu kama Kornelio. Fanya kitu kama Kornelio. Sadaka zako zimekuwa ukumbusho mbinguni. Umeteseka huko, umepigika, unaambia Mungu leo sijaenda kuhubiri injili, lakini hela itaenda kuhubiri injili. Amen. Ili shamba langu la mchicha huu, mchicha huu itaenda kuuza, itaenda kufanya kazi, itaenda kujenga kitu cha Mungu, itaenda kufanya kitu cha Mungu. Leo nimelala njaa, nimeteseka, lakini kitu kimeenda katika ufalme wako. Ndio maana nasema jiwekeni hazina mbinguni, nondo na kutu, mahali visizoweza kuharibika. Kwa sasa sisi tunaomba tumpende Mungu kwa nguvu zetu zote. Tuhakikishe hizi nguvu tulizonazo katika ujana wako mtumikie Mungu. Katika kazi yako, kile kinachoingia kwako ni nguvu yako imetumika kwenda kuleta kitu kwako. Embu mwambie Mungu, nitashiriki na wewe katika vitu vyangu vyote. Ujana wangu nitashiriki na wewe, kazi zangu nitashiriki na wewe. Bwana asifiwe sana. Usisubirie siku unasema nimekuwa bilionea au mahitaji yangu yameisha. Hiyo siku haipo. Dunia hii haishi mahitaji, nikwambie ukweli. Ndio maana nasema mpenda nyingi ashibi nyongeza. Ni kulazimisha mambo, ni kuyakata mambo. Senti 2 hii ndio riziki yangu yote, itaenda. Kesho Bwana ataitengeneza. Hiyo inaitwa nguvu. Nguvu, nguvu zako unazipeleka kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kama Wakristo tungekuwa nguvu zetu tunazipeleka kweli kwa Mungu, kwa kizazi hiki ambacho kiko busy na shughuli ambazo watu wote wako Kariakoo, watu wote wako wapi, wanafanya kazi, na hakika pesa nyingi zinazopatikana huko, kusingekuwa kuna shida makanisa. Watu wasingekuwa wanapata shida kwenda kuhubiri injili hata kidogo. Sababu sasa hivi watendakazi ni wachache, wafanyakazi ni wengi, lakini pesa kanisani ni chache. Kule sijui zinaenda wapi? Yaani zinaenda benki. Tunaenda kuipa benki, benki inachukua pesa ya watu. Unajua mabenki ndio wanatajirika kwa sababu mtu anaenda kuwekeza, benki zinachukua zile pesa zinaenda kukopesha watu. Kwa mabenki yanatajirika. Ukienda mtu kwenye akaunti yake utakuta kuna milioni 100. Ukimwangalia mara mwisho atakula kuku haijulikani ni lini. Anakula ugali na dagaa. Kaeka hela benki. Hatoi sadaka wala hata yeye mwenyewe hajipendi. Anazikusanya tu, anazikusanya tu. Hizo hizo ile unamkusanyia nani? Kawekeze basi, kafanye kitu cha maendeleo. Unapeleka benki, umezijaza tu. Bwana asifiwe sana. Inasikitisha. Ndio tu save, lakini tuhakikishe na nguvu zetu zinaenda pia kwa Mungu. Yaani peleka nguvu zako kwa nani? Kwa Bwana. Ndio maana tunaomba tumpende Bwana Mungu wetu kwa nguvu zetu zote. Mungu anathamini nguvu. Usifikirie simple simple. Hiyo kazi yako anathamini, ujana wako anauthamini, anataka vitumike kwake. Usipovitumia kwake, atakuuliza, Bwana, nguvu zangu wewe nilizokupa umezipeleka wapi rafiki yangu? Bwana, hii Bwana, mimi nilikupenda kwa moyo tu, nilikuwa ninaomba sana mimi. Mimi Bwana nilikuwa nakupenda kwa moyo, mimi nilitaka sehemu zote.
Yaani zote nne nguvu zako ziko wapi? Kwa hiyo hakikisha apply nguvu yako kwa Bwana, apply nguvu yako kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Wala usijihurumie sana, mwache Mungu akuhurumie. Pale ambapo unamwacha Mungu akuhurumie ndio utaona matunda. Wale watu walikaa na Bwana siku tatu, siku na mchana. Njaa zinauma, matumbo yameshaanza kukoroga, wengine wana vidonda vya tumbo kule. Hawajala, wanamsikiliza tu Bwana. Ndio Bwana akahurumia. Akasema anahurumia makutano hawa, wapeni riziki. Riziki zinakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tuangalie uhitaji wa Mungu na sisi kujitoa kwetu kwa Mungu. Je, vinalandana? Tukiangalia nyumba ya Mungu bado inahitaji matengenezo mengi. Inahitaji kuwapeleka watu watenda kazi. Inahitaji nini? Hizo hela zinafanya nini benki? Ziwekeze kwa Mungu ili zimtumikie Mungu. Bwana asifiwe sana. Na Mungu ameahidi kukubariki hata kuacha. Kwa hiyo nguvu zetu ziende kwa Bwana. Lakini anasema eneo la tatu, kwa mioyo yetu yote. Sasa hapa mioyo wengi tunaanza kuingia huku na roho. Lakini kwenye nguvu na akili tumeweka kando. Hii walokole ndo tunaingia huku sana. Bwana asifiwe sana. Moyo ni ile hali, yani mtu akikupa moyo wake, yani maana yake kwamba kakupenda, ni upendo, utayari wa kujitoa kwa dhati. Bwana asifiwe sana. Kitu kikipenda waga unajitoa kwa ajili ya iko. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukisoma Yohana sura 3 mstari wa 16, Yohana 3:16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao pekee. Moyo ulikuja kwetu, moyo wa Mungu ulikuja kwetu, akapelekea kutoa, kujisacrifice kwa ajili ya kile alichokipenda. Waga chakula unachokipenda, hata kama umerudi nyumbani umechoka, alafu kuna vitu vya kupika hapo, utakipika tu. Bwana asifiwe sana. Wewe unapenda ndizi ngumu kumenya, eh? Mimi sipendi. Kwa mfano nikiona ndizi zimekaa pale, lakini mwingine akija Mchaga hapa, mamangu mimi anapenda ndizi. Sasa yeye yuko tayari wakati wote, hata kama saa 6 usiku katoka kwenye shughuli zake, akikuta ugali wenu mmepika hapo, wali wenu, yeye ataenda atakata vichane vyake, ataanza kupa. Sasa mama unajitesa yote huko, mimi sitaki, siwezi. Anaingia jikoni anapika ndizi zake, kachoka, zikiiva anakula. Yaani ana chakula kipo, lakini anajitesa kwenda kupika tena. Kwa sababu gani? Amekipenda. Kwa hiyo ukikipenda utajisacrifice. Moyo uko kule, moyo ukiwa kule utajikuta unajitoa katika hilo jambo. Kwa hiyo Mungu anataka na sisi mioyo yetu iwe kwake. Na sasa kumpenda Mungu kwa moyo wako, ujitoe kwake, ujisacrifice kwa Mungu. Ndio maana Yesu anasema asiyeweza kuacha vyote hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Shindwa kuacha vitu fulani, maisha fulani, lifestyle fulani. Mimi vote naweza kuacha lakini movie siwezi. Naweza kuacha mipira siwezi. Mimi kubeti siwezi. Bado moyo huo hujaenda kwa Mungu. Lakini moyo ukienda kwa Mungu utajikuta tu unamfuata Mungu. Ndio maana ukisoma Yeremia 2:2 anasema siku za poso wako ulipokuposa ulikuwa tayari kunifuata jangwani. Bibi harusi anamfuata bwana harusi jangwani, mahali ambapo hata bwana harusi hayupo, hana chochote, anamfuata. Ukiona watu wanamfuata Mungu kwa gharama zozote bila kujali, kwa kweli unajipigia makofi, unawapigia makofi, sema kweli wale wamempenda Mungu kwa moyo wote. Bwana asifiwe sana. Hatuna budi kumpenda Mungu kwa mioyo yetu yote. Amen. Yaani ni kitu kizuri na ndio kitu Mungu anachokitafuta. Sio moyo nusu, uko kwa Bwana leo, uko kule, uko huko, uko kule. Ndio maana unakuta mtu hayuko stable, hayuko stable na imani. Ukimwangalia mtu tunaweza kwenda naye huyu, mwendo unaenda pshu, kapotelea wapi? Unajua kapiga kona gani? Moyo hujazama wote huko. Moyo unaenda huko unaangalia nyuma kama mke wa Lutu, kama Dema. Unaangalia hivi, nimependa dunia, Dema huyo huyo, Dema huyo. Unamuita Dema, kashapotelea kona wapi kule, sijui kaenda wapi. Hayo mambo lazima tuhakikishe kwamba Yanakaa mbali na sisi. Mioyo yetu iende moja kwa moja kwa Mungu. Full stop. Tumefunga ukurasa. Hatuna Bwana mwingine. Hatuna Mungu mwingine duniani. Yupo? Eh? We kubali, we ni wa Bwana, yaishe. Mimi ni wa Yesu milele yote, si ndio? Eh? Sio tunataka kuwa Yesu afu bado tunataka kuwa machikibobu, masharobaro, masistadu. Tunaenda hivi hivi. Sisi tukubali tu dunia sio wa kwetu. Ulimwengu bye bye, si ndio? Eh? Ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Kwa hiyo tumpende Mungu kwa mioyo yetu yote, tusibakishe vimelea vya dunia ndani yetu sisi. Tuende na Mungu wetu, na Mungu wetu atafurahishwa na sisi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kuzingatia sana. Hata watumishi wa Mungu, kumtumikia Mungu ni unamtumikia Mungu kwa moyo wako wote. Hamtumikii Mungu huku unatarajia kwamba nitalipwa mshahara, huku unatarajia kwamba nitapata malipo fulani. Hapana. Petro akaambia wazee kwenye Petro wa kwanza 5:1 na kuendelea, akaambia wazee, mfanye kazi ya Bwana kwa moyo, sio kama watu wanaotaka pesa aibu. Kwa moyo, yani unampenda Mungu. Nimeamua kumtumikia Mungu wangu kwa sababu ninampenda Mungu wangu na niko tayari kufanya kazi yake katika mazingira yote. Nile nisile, niwe maskini niwe tajiri, vyovyote vitakavyokuwa, mimi ni mtumishi wa Mungu. Hautakuwa na tamaa mambo mengine, wala utamtumikia Mungu leo na kesho na kuondoka. Kila siku utakuwa unamtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mioyo yetu ende kwa Bwana. Lakini eneo la mwisho ni roho. Sasa roho ndio mtu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Na hii chemba ndio chemba ya ibada. Ibada, ibada. Roho ni eneo la ibada. Kama moyo ni eneo la kujitoa, utayari, mapenzi. Lakini roho ni ibada. Ibada. Kumpenda Mungu kwa ibada. Yaani ndani ya moyo wako unamwabudu tu Mungu peke yake. Yaani kuna ibada ya Mungu. Na ibada ni pamoja na maombi. Roho, yaani maombi ni katika eneo la roho. Sifa, kumsifu Mungu ni eneo la roho. Kula, kutafakari neno, kuliishi neno ni eneo la roho. Ndio maana ukisoma kwenye Marko sura ya 14 mstari wa 38, Marko 14:38, Yesu akawaambia hivi, mitume wake walikuwa wanalala, akakuta wamelala, akaambia mmeshindwa kukesha nami hata lisali moja? Akaambia kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Roho iko radhi, maombi. Bwana asifiwe sana. Roho inataka ibada. Lakini ukiona unapunguza ibada, unapunguza sifa moyoni mwako, matunda kama upendo, matunda kama kusoma neno, mikesha, maombi, yani kuwa na fellowship na Mungu hakupo ndani yako au kumepungua, jiangalie sana. Lakini kunakuta watu wanafanya fellowship na ibada za sanamu, fellowship na miziki ya kidunia, hapo hajampenda Mungu kwa roho. Yaani roho inatakiwa ufikie, unasikia bubujiko, raha, raha na raha ndani. Kuna kipindi labda sijui kama ushawahi experience kitu, wakati unaomba sana, kuna kitu fulani unakiona kinapita ndani ya roho yako, hapa ndani unakisikia. Au wakati unamsifu Mungu kwa muda mrefu, au wakati unapokaa kwenye ibada, ukitoka hata kwenye ibada unaona kama vile umekuwa refreshed. Yaani unaona kabisa kwamba kuna kitu fulani, mizigo fulani imeachia. Yaani ndani ya moyo wako unaona raha fulani, unasikia bubujiko, yale maji ya uzima yanatiririka. Sasa hicho kitu kinatoka katika roho. Haleluya. Roho yako iko hai. Kwa hiyo tukisema tumpende Bwana kwa roho zetu zote, maana yake kwamba tuombe bila kukoma. Kuomba bila kukoma sio tu kukaa na kuomba bila kukoma, ufahamu wa kimaombi wakati wote unao. Sifa zibubujike. Weka earphone uimbie Mungu. Tafakari neno la Mungu. Hiyo ndo kumpenda Mungu kwa roho yako yote. Ndio maana Mungu akamwambia Yoshua, maneno ya kitabu hiki yasiondoke kinywani mwako, yatafakari ukatende, yatafakari usiku na mchana ukayatende. Kwa hiyo kutafakari usiku na mchana kuhusu Mungu, kujishughulisha kuhusu Mungu, kumpenda Mungu, ile hali ya Mungu, ibada, ibada. Hiyo ndo kumpenda Mungu kwa roho zetu zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo hii ni summary tu nimekupa kwa ufupi kwa sababu ya muda, lakini haya ni mambo ambayo natamani uyatende kazi. Vyumba vyetu hivi vinne. Chumba Chumba cha roho yako ndugu yangu kipe ibada. Chumba cha moyo wako kipe kupenda, sacrifice, jitoe. Chumba cha nguvu zako, ujana wako, kazi zako zitumike kwa Bwana, lakini akili yako ishughulishe katika mambo ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema roho ni yule yule, lakini utendaji kazi ni tofauti. Dunia sasa, Mungu anatutumia akili zetu kutenda kazi, lakini akili zetu zisipotumika vizuri, utendaji kazi unaweza ukakoma. Tukasema Mungu, mbona tuoni matokeo? Kumbe akili zimelala. Lakini leo tutaomba Bwana aziignite, azipige chaji akili zetu tena, ziamke, zichangamke, tukamtumikie Mungu wetu tunayempenda. Haleluya, amen. Basi mpaka hapo tumefikia tuseme kilele cha somo hili fupi